Ujenzi wa nyumba kwa wasiojiweza katika jamii zinazojengwa kwa ushirikiano na wanakijiji na wakfu wa Sheikh unaofadhiliwa na mbunge wa Mwatate. Mpango huu umeonekana kuinua hadhi ya jamii. Mwanahabari wetu Julius Mariki amezuru wadi hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wadi ya Ronge ni moja kati ya wadi tano zilizoko eneo bunge la Mwatate, ambapo baadhi ya wakazi wanaishi katika mazingira duni licha ya kuwa tuko kwenye karne ya 21, wakazi hapa wakielezea hali halisi ilivyo.
Ndio nilikuwa napiga firimbi, ninajulisha wananchi wakusanyike, wapige matofali, wabebe mawe.
Sio mimi nilimchagua, alichaguliwa na wananchi. Tunatoa shukurani. Huyu mama ni mama ambaye hajiezi.
Kando na nyumba kulikuwa na changamoto nyingi tele sana.
Tukasema kwa sababu ashapata mfadhili, tukabidi na sisi tujitolee kupiga matofali ili ajengewe nyumba yake.
Hata hivyo, kupitia kwa mpango wa makao bora kwa wasiojiweza unaofadhiliwa na wakfu wa Shake, sasa hali zimebadilika.
Mji huu ambao tunauona hapa ni nyumba ambayo ilisaidika kujengwa na mdumiki mbunge wetu mpendwa Shake kwa kusaidiana na wananchi.
Na kama kuna yule mwingine mwenye shida kama hii, huwa shangazi yangu, msaidie na yeye pia alale nyumba kama hii sahihi, anyeshewi, analala barida ndani.
Lakini mimi kama pasta wake nashukuru sana siku ya leo.
Amebadilisha mwananchi ambaye yuko chini sana.
Baadhi ya wazee wa Kongo walionufaika hawakuficha furaha yao.
Mimi nateseka miaka nenda rudi, nataka nyumba mpya na mimi nilale kama watu.
Nalala nyumbani nanyeshewa, lakini sasa hivi nilipoingia hapa nikaona furaha.
Namshukuru sana Mdumiki Mbogo Shake kwa kuwa na ukarimu wa kuweza kusaidia wale wasiojiweza katika maisha.
Nataka aende stage nyingine juu kwa juu, mahali haiko sahihi.
Umetufurahisha sana sana, tumefurahi, tumefurahi sana sana.
Na tunazidi kumwombea Mungu ampe nguvu na hekima ya kuendelea kujengea maskini nyumba.
Kufikia mwaka 2026 nyumba 100 zinatarajiwa kujengwa eneo bunge la Mwatate, kama anavyoeleza mshirikishi wa Shake Ronge, Sylvester Mondoe.
Ameshakamilisha nyumba na watu wanaishi ndani, ni nyumba 5 so far. Na nyumba zile ambazo tumefanya public participation ziko nyumba, I think nyumba 7, nyumba 2 zinaendelea pale Ronge juu, na nyumba moja ambayo iko kabisa kuanza kabisa iko pale Kihombo.
Julius Mariki, TV47, Ronge, Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.